Lakini haitoshi, CAG vile vile amegundua kuna kuto kuwasilisha benki shilingi bilioni 11 za mapato yaliyokusanywa katika mashine inaitwa POS, kile kimashine ambacho kama CFD cha halmashauri, sisi tukiita FD kwa sababu chenyewe sio cha kodi, kinaitwa POS machine. Ni kama kisimu, ukilipa leseni, ukilipa nini, tunakutolea receipt. Sasa halmashauri zote 184 CAG amegundua zina mchezo wa kukusanya hela ila hazipeleki benki, bilioni 11.7. Hii ni kinyume na kifungu cha 42(2) cha sheria ya fedha za serikali za mitaa ambayo tunaita sura namba 290. Halikadhalika ni kinyume na mwongozo wa usimamizi wa mapato ya mamlaka ya serikali za mitaa ya mwaka 2019 3-4 sehemu ya 5 ambayo inataka serikali za mitaa kuchukua hatua stahiki kwa mtu yoyote atakusanya pesa ya serikali afu atopeleka benki kama inavyotakiwa. Sasa kama mnavyojua, katika kila ubadhirifu ukikutana wa nchi nzima, tunarudi kuangazia mkoa wa Dar es Salaam kwetu kukoje? Halmashauri ya jiji la Dar es Salaam Ilala zamani wenyewe walikusanya kwenye post machine bilioni 1.97 na hawakupeleka benki, ziko mifukoni mwa watu. Na mimi nilikuwa meya, kuna wakati nilisimamisha watendaji kwenye ubadhirifu wa namna hii. Kinachofanyika, mtu ambaye anakusanya hii bilioni 1 itakuwa ni mashine nyingi. Sasa huenda kuna mtumishi mmoja tuseme labda na milioni 200. Tulimsimamishaga manager hapa soko la Mabibo hapa nilipokuwa meya Kinondoni, nani Ubungo. Yeye alikuwa anakusanya hela za asubuhi za soko lote. Inatakiwa ikifika saa 6 mchana aende benki iliyopo jirani akaingiza zile hela kwenye akaunti ya nini? Ya manispaa. Inapita wiki mtu yule apeleke hela benki. Kwa hiyo maana yake mtu yule kwenye gari yake anatembea na milioni 200. Sasa unajua anachofanya? Yeye la serikali akaanza kukopesha wenzie kama vile wanaita nini ile? Kama vikoba au pato. Yaani kwamba una shida ya milioni 2 kwamba rudisha bwana wiki ijayo utanipa shilingi ngapi? Milioni 2 100,000. Ni la serikali, lakini apeleke benki, anatembea nayo kwenye gari milioni 200. Wiki ijayo inakuwa milioni 400, akiona inakuwa nyingi anapunguza ile wiki iliyopita anaenda kudeposit leo. Tukaja tukagundua tuna zaidi ya milioni 200 ndani ya mwezi mmoja mtu yule hajadeposit. Tulipokuja kumtia kibano kumsimamisha kazi, ndani ya siku moja alienda asubuhi akaingiza milioni 20, mchana milioni 40, mchana milioni 40, yani anapita kila benki anadeposit hela isionekane imetoka akaunti moja. Tulipomwambia alete risiti ya kudeposit akatuletea, zikaonekana zote tarehe moja. Mtu alikuwa meneja wa soko la Mabibo. Sasa imagine mchezo huo unafanyika tu soko la Mabibo, ndio nchi nzima unafanyika, kwamba kuna kiasi cha shilingi bilioni 11 watumishi na watendaji wa serikali sisi wanapita kwenye maduka wanadai hela za leseni, tunawalipa hela iende serikalini na baki mfukoni mwao. Mwaka unapita, CAG anaenda anakagua, anagundua hela uliolipa mimi na wewe kwa ajili ya leseni ya biashara yetu, kwa ajili ya SSFC levy haijaenda benki, bado iko mfukoni mwa mtu, lakini kwenye mashine ulilipa na huyu kwenye mashine alikupa risiti. Sasa CAG anaenda kugawia ile mashine, je, hii mashine baada ya mwisho wa mwaka inaonyesha ilitoa risiti ya shilingi ngapi? Anagundua labda milioni 117. Iko wapi? Benki haipo, lakini kwenye mashine inaonekana ilitoka, alipokea hela na risiti alitoa. Kwa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam wamefanya malipo ya namna hiyo bilioni 1. Watu wamelipa na benki haijaenda, iko mifukoni mwa watu. Halmashauri ya manispaa ya Kinondoni wamefanya mchezo wa namna hiyo, kupokea malipo na kuto kuyapeleka benki milioni 444. Kwa Dar es Salaam tu bilioni 1.5 ambayo watu walilipa. Tunaamini sisi tumelipa serikali, tumechangia tozo, tumelipa ushuru wa serikali. Kumbe mpaka leo watu walikuwa nazo mfukoni tu, wanakopeshana, wanazungushia, wanafanyia biashara, alafu baadaye ndio watapeleka kwa muda wanaotaka wenyewe. Lakini vile vile kuna ubadhirifu wa aina nyingine. CAG katika ukaguzi wake alibaini miamala ya shilingi bilioni 13.15 ya madai mbalimbali ya mapato yasiyosuluhishwa. Huu ni wizi mwingine mkubwa kwenye halmashauri. Iko hivi, CAG amegundua palitoka demand, zinaitwa demand note, zile risiti sio za malipo ninazokuletea wewe Bwana James kwamba duka lako utakiwa ulipe 89,000. Sasa nikiziprint zile risiti, si nimeiprint kwamba kuna James atakiwa ulipe milioni 8 au shilingi 89,000. Hii mashine itaonyesha kwamba kuna risiti za watu utakiwa kulipa zilitoka, ila ili risiti hizi, mashine hii ambayo nimetolea risiti ionyeshe iko sawa, inatakiwa nikaoneshe na zile risiti hela iliyolipwa na watu niliotoa.
Au la, kama kwa mwenye duka atatokea atasema ulinitolea risiti ya milioni 80 au 800,000 au 80,000, ila mimi duka langu hesabu zangu zinaonyesha alikuwa nipe 40,000. Anatakiwa risiti ile aende kwa mkurugenzi, mkurugenzi aende kamati ya fedha, waombe kwamba kuna makosa yalifanyika kwenye utoaji wa risiti ya madai kumpelekea mfanyabiashara fulani. Ukifanya hivyo hamna wizi. Lakini halmashauri zinazofanya wizi zinatoa risiti za madai kupeleka kwa wateja, alafu hamna taarifa yoyote kwamba mteja yule hakulipa, analalamika au hatukumpata, hamna. Ila risiti kutoka kwenye mashine kwamba tumepeleka madai mtu tunamdai. Sasa madai yaliyopelekwa kwa wateja ya bilioni 11.7 na bilioni 13.15 yalipelekwa kwa wateja, lakini CAG alikwenda kugundua katika mfumo ambao hizi halmashauri zimeunganishwa zote ziko kwenye mfumo mmoja. Ndio maana CAG rahisi sana kuwadaka. Mfumo wa serikali za mtaa unaitwa LGRCIS, ambao ule mfumo nikilipa unaonyesha kabisa leo jina mtu fulani na risiti namba fulani imelipa ile bili aliyotakiwa alipe. Sasa ukienda kwenye mfumo unaonyesha kuna risiti zilitoka za madai, lakini watu wale hawakulipa. Ni bilioni 13.15. Tafsiri yake watu wamechikichia nazo hizo. Kwa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ni bilioni 4.2 za madai yalitoka kwenda kwa wateja, wateja hawakulipa, hawakulalamika, hawakukataa yale madai. Lakini kwenye mfumo inaonekana risiti zilitoka za madai bilioni 4.2 kwa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Sehemu nyingine ni kuto kuwasilishwa kwa shilingi bilioni 4.9 na mawakala wa ukusanyaji wa mapato. Huu mchezo mwingine wa ovyo sana. Yaani wale wanaokusanya ushuru stendi, wale walioomba kazi ya halmashauri wanaomba kuwa mawakala wa halmashauri, kwamba kila daladala inapoingia wenyewe wanachukua shilingi 200 200 kwa kila daladala, alafu kwa mwezi wameambiwa labda wapeleke milioni 14. Kuna mwingine ameomba uwakala wa kukusanya ushuru wa mabango nchi nzima, kwamba anapita kwa wateja wote wenye mabango ya matangazo kuwataka walipe ushuru halmashauri. Sasa yule wakala ana mkataba na halmashauri, hela anachukua yeye, alafu anatakiwa akishachukua ile hela, makubaliano ya halmashauri waliomwambia ni labda 80 kwa 20. Ukitukusanyia ushuru wa Palestine mawasiliano asilimia 20 chukua wewe, 80 lete serikalini. Watu wamechikichia na bilioni 4.9. Ni watu tu walipewa kazi na manispaa mbalimbali, wakaenda kukusanya ushuru wa halmashauri, alafu ule ushuru wakaondoka nao. Kwa Dar es Salaam, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam walimpa mtu mkataba wa bilioni 2.9. Yule mtu alirudisha bilioni 1.8, akatembea na bilioni 1 na milioni 110 ambazo anatakiwa arudishe halmashauri. Ameshazikusanya, sio anatakiwa akazikusanye. Huyu mtu ameshakusanya hii hela, alipewa kazi mkataba hapo halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, Ilala zamani, kapewa kazi tukusanyie ushuru huu, wakiacha shilingi bilioni 2.9. Yeye alipomaliza mwaka aliwapelekea bilioni 1.8, na kwenye ushahidi alikuwa amekusanya hela yote, akawa amekimbia na bilioni 1 na milioni 110. Wakala wa manispaa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Kinondoni hawako mbali kwenye wizi. Wenyewe walimpa mtu kazi ya milioni 611, hakuwahi kupeleka hata senti. Sijui kama mnaelewa. Yaani Kinondoni walimpa wakala wakusanyie ushuru kwa niaba ya serikali. Yule mtu kapiga kazi kweli kweli. Katika milioni 611 yule mtu alikusanya milioni 615. Tena alizidisha. Ila mpaka leo tunavyoongea hajawahi kupata shilingi 100,000. Kwa hiyo kuna kipindi wewe unakamatwa na mtu labda amepewa kazi ya kukamata bodaboda mjini, unaamini ukipigwa faini nenda serikalini. Kuna mtu amepewa kazi ya ushuru, unaingia stendi pale, anakamata gari yako au anachukua daladala ushuru, nyinyi mnaamini mnachangia serikali. Kumbe ni mtu tukampa kazi mjomba wake. Kwa niaba ya serikali achukue hela nao kidogo sio maskini. Hela ile haiendi serikalini na wanaopeleka ni nusu. Kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam tumetaja halmashauri mbili. Moja jiji la Dar es Salaam ambao walitoa kazi ya bilioni 2.9 wakapewa bilioni 1.8 na yule wakala akakimbia na bilioni 1 na milioni 110 hakulipa mpaka leo. Sasa si bora wamepewa nusu. Kinondoni wamefunga kazi kabisa. Yaani wamempa wakala kukusanya milioni 611 na milioni 55.
Na 55,000. Yule wakala akakusanya kwanza zaidi walichompa, akakusanya milioni 615. Ila alichorudisha halmashauri sifuri.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.